Good evening, lawyers. Kwa majina kama alivyosema ndugu Mloe, naitwa ndugu Onesmo Paul Kasale Olengurumwa. Mimi ni mtu wa kawaida tu, lakini tunafanya kazi zaidi katika kutetea haki za watu, na tumefarijika kwamba as we are standing today here, kuna watu zaidi ya 700 wanakwenda kuingia kwenye field ya uwakili. So I'm quite thankful kwamba TLS wameona kwamba kazi ya uwakili ni kazi mojawapo ya muhimu sana katika jamii, lakini ni kazi ambayo pia ina changamoto na riski zake katika jamii. Therefore, briefly, we are defending human rights defenders, but probably labda some of you may not understand clearly who is a human rights defender. Wengi wanaweza wakafikiri kwamba human rights defender ni Legal and Human Rights Center, ni Tanzania Human Rights Defender, ni TAWLA, au human rights defender ni akina late Mvungi na wengine. But human rights defender kimsingi can be anyone or can be any institution as far as wewe una defend na kutetea right, you become a human rights defender individually or in association with others. That's a simple definition of human rights defender. Sasa you can defend human right in various mechanisms or various ways. Unaweza ukadefend human right kwa kutumia kalamu yako as a journalist, and then you become a human rights defender. You can become a human rights defender by your profession, kama nyinyi mlivyo mawakili, by your profession and role yako tu ina kudefine wewe kama human rights defender, because whatever you do at the end of the day unazungumza justice, unazungumza rights za watu, so you become human rights defender. When you stand in front of a judge or a magistrate in courts of law, you are defending, whether uko kwa upande wa applicant, upande wa respondents, you are defending rights za either of the party. Naona eh? Kwa hiyo wewe kama lawyer au human au advocate, by your profession, asilimia kubwa una qualify kuwa human rights defender. But again, when you go to even to the role of TLS, ukiangalia kazi ya mawakili mojawapo ni kudefend the interest of the public. So by defending the interest of the public, unakuwa defender of justice. So you are all human rights defenders. Ndio maana tumepata fursa ya kusema karibuni kwenye field, lakini field hii ina changamoto zake. So we have threat and security challenges when you become an advocate, and not only an advocate, a human right advocate, kwa sababu kuna also in the field of legal professionalism, kuna watu wanaweza kuwa wamefocus zaidi kwenye masuala ya commercial na wengine wakafocus zaidi kwenye public interest litigations na masuala ya criminal, kusaidia watu legal aid na vitu kama hivyo. Sasa what I'm trying to tell you today ni kwamba as a lawyer, una defend human rights mainly through litigation. Lawyers use laws, court of law, to defend the rights of people or the rights of societies. So through your work, you promote human rights. At the end of the day, you also invite risks. Human rights defender yoyote ule, whatever you defend, unasimama unatetea ardhi ya wananchi, labda wanataka kuchukuliwa kwa ajili ya investment, unagonga interest za watu. Kwa hiyo ukishaguza interest za watu unakuwa kwenye risk. Wamekuja wananchi 100 wanakuambia, "Wakili, tusaidie, ardhi yetu inakwenda, kuna kampuni kubwa imekuja kuwekeza, we want to defend our land." Firm yako inachukua ile kesi.
Tayari umeingia kwenye interest na wale matycoons wa ile kampuni, so you are at risk. So as you are getting into this field, mtakutana na vitu vya namna hiyo. Mtakumbuka ima advocates na mawakili wengine wamekamatwa, wamepigwa mabomu kwa sababu tu za kuna conflict of interest. Kuna watu wameona hawa wanatusumbua, hawa hawatupi tulale. Kuna watu wengine ukishapelekewa kesi kama wakili anaanza kukuinda wewe, anaachana na ule aliyekuletea kesi. So you are always at risk. Sasa it's good kwamba as you are oriented today mkapata pia some dose on some of the issues ambazo zinaweza zika affect mawakili na ndo hii inapelekea hata some of you or many of you at some point kwa sababu kuamua kwenda kwenye zile kudeal kabisa kwenye issues ambazo you think at the end of the day hauwezi ukawa ukatafutwa tafutwa. Wengi wanakimbilia kwenye zile commercial whatever, hizi zingine zingine za kwenda sijui kutetea katiba, sijui kutetea nini, nasema no, I don't go that, kwa sababu mwisho wa siku naweza nikapotea, naweza nikatekwa, naona eh? Sasa tukasema no, mnatakiwa muwepo kila mahali. Sasa hivi as TLS you have mna list yenu ya mawakili karibu 5,000 nchi nzima, lakini you can hardly get even 10% ya mawakili ambao wanadili na human rights. Hatuna mawakili mashuhuri, mawakili wengi ambao ni senior na pamoja na junior ambao wanadili na haki za binadamu katika taifa hili au constitutional issues au public interest litigations compared to other countries like Kenya, Uganda, Nigeria na South Africa. Sisi ukiwatoa wale wachache ambao mnawasikia kila siku wako mahakamani kwenye kesi za human right, constitution na public interest litigation, actually utakuta wengi hawako interested. Na the main reason ni kwamba kwanza wanaona kwamba ukianza kuingia kwenye hizo kesi you are putting yourself at risk. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba human rights lawyers work can have a negative impact on specific actors or interest. It is therefore important to stress that risk is an inherent part of defenders' lives. Hiyo ni sehemu yoyote ile. Ukishakuwa wakili utakuwa una riski tu. Hauwezi sasa hivi wewe umeshakuwa wakili ukawa unakwenda unapaki gari yako somewhere huku na mafaili ya wateja na vitu kama hivyo. Naona tayari unakuwa kwenye riski. Kwa sababu wakati mwingine unajua kabisa huyu jamaa ana kesi kesho kutwa. Zile document zote alizoziandaa wanaweza wakavunja gari wakachukua. Au siku hizi unaweka kila kitu chako kwenye laptop bila kuziprotect. Laptop ikitokea imeondoka, all your documents, kesho unakwenda mahakamani huna cha kufanya. That's a simple way. Wako mawakili ambao walivamiwa wakachukuliwa document za msingi za wateja, evidence zote zikachukuliwa just to destroy the case. Sasa hii inatokea kwa sababu you don't know kwamba your work ina risk fulani. Sasa how do you survive in this environment as lawyers? Ni kwamba the first thing katika kazi yoyote ile unayokwenda kuifanya, you have to assess your working environment. Any work unayofanya, hata wanajeshi wakitaka kwenda kupiga nchi fulani wanafanya scanning ya environment. Sasa nyinyi mnakwenda kwenye field, sijui mmeshafanya assessment, mmesha scan your working environment ikoje. You are going into the field, sijui ni muda gani mlitumia au mtakwenda kutumia kufanya environmental analysis. Tunaposema environmental analysis hatumaanishi kuangalia geographical location, kuna milima, kuna mabonde, whatever. Actually we look at a number of issues. Unaangalia economic situation, unaangalia social situation, unaangalia whatever that is surrounding you, cultural, so cultural as an advocate. Wewe katika field yako ya uwakili ni mambo gani ambayo unatakiwa uyajue kabla hujaanza kupractice? Na ndio maana nadhani mmekaa hapa na TLS wamefanya vizuri kwa orient kwenye mambo ya msingi. Hiyo ni mojawapo sehemu ya kufanya environmental scanning. Sasa the same applies kwenye unapokuwa sasa una kesi, unakwenda kuchukua kesi ya mtu fulani. Before you take that case, you have to ask yourself so many things. Unapotaka kufanya environmental scanning, kuna mambo mengi ya kujiuliza, ikiwemo swala la kujiuliza maswali mengi, kujua mazingira ya kijamii, kiuchumi, kisiasa yanayo surround that particular case na vitu kama hivyo. So as we are standing here today, tunaposema lawyers are also human rights defenders. Of course, focus inaweza ikawa zaidi kwa wale wanaodeal na human rights cases or constitution, so public interest litigation, that's fine. Lakini niwaulize hivi, hata nyinyi ambao unadeal na commercial, Ukaenda ukatetea kampuni A dhidi ya kampuni A, kwani hauwezi kuwa kwenye risk? Unakwenda unatetea leo Acacia dhidi labda ya kampuni fulani, si tayari hiyo ni commercial, that's purely commercial, si ndio? Kutetea kampuni kama Acacia, wewe ni commercial lawyer, si ndio? Lakini je, are you also free from risk? Kwa hiyo I want to let you know kwamba usije ukafikiri kwamba nikideal na maeneo ya hii corporate law, nani practice zaidi nitakuwa more safe. Duniani wako mawakili ambao wamepoteza maisha kwa sababu wanakwenda kusababishia kampuni fulani ipoteze mabilioni. And they see this is the only advocate who can do that. Kwa hiyo the best option ni ku eliminate him or her. Naona? Kwa hiyo generally haimaanishi kwamba ukiwa human rights lawyer tu ndio unakuwa kwenye risk. Of course unaweza kuwa kwenye risk zaidi kwa sababu human rights lawyer anadili na vitu ambavyo ni quite daily na viko very public, kutetea sijui sheria fulani zifutwe, kutetea katiba mpya, kuna mahakamani kuchallenge vitu ambavyo maamuzi ya uongozi, kuna naona kunatumia zile prerogative nini zile zote una nini, unakwenda kuchallenge maamuzi ya mkoa fulani hivi yako kinyume na katiba. Sasa hizo zinakufanya on the spot unakuwa kwenye risk as a human rights lawyer. We are not scaring you, lakini ndivyo ilivyo. Huku mtaani huku mnaona watu mawakili wanadili na hizi kesi kubwa kubwa, ni kwamba they are also putting their life at risk. Ni watu ambao mmeshashuhudia kilichompata rais wenu Tundu Lissu na rais wenu wa sasa hivi kwenye Ima Advocates. Ukishakuwa mtu ambao uko vocal kwenye hizi kesi ambazo zina attract public interest, manake as an advocate lazima ujue ABC za security, ambayo sasa tunasema kikubwa ni kufanya risk assessment. Kikubwa cha kwanza kabisa nataka kufanya risk assessment. Nadhani risk mnafahamu. See, I don't want to let you to define it, lakini nadhani unafahamu risk ni any environment ambayo inaweza ikakufanya wewe ukaingia kwenye tatizo wakati wowote. We normally take an example ya kumchukua mtoto na kumweka pale kwenye, ukamwaga wembe nyingi afu ukamweka mtoto. Ule mtoto anakuwa kwenye risk pale kwamba anytime akichezea zile nyembe akazichukua zinaweza zikamkata. That's general risk. Sasa unafanya risk assessment, manake you need to identify potential indicators za risk, lakini pia unatakiwa ujue sasa wewe ni kazi yako ina risk katika level gani, high, medium au low. Ukikuta kazi yako ina high risk, manake unaambiwa either uache ile kazi au utafute alternative nyingine ya kuminimize that risk. Unakwenda kuchukua kesi ukafanya assessment, hii kesi nikienda kwenda nayo mahakamani mimi, I'm sure in 2 days I won't survive. Sasa unafanyaje? Kwa hiyo inabidi useme mimi hii kesi natafuta mawakili wengine tena wakongwe, tuwe mawakili kama 6 10 ndio tuende nayo mahakamani. At least ume mitigate risk, kwa sababu risk haiwezi kuondoka. So we are trying, wakati mwingine mawakili inabidi muungane kwenye kesi fulani, sio kwa sababu tu mnataka muwe wengi mahakamani whatever, lakini pia kwa upande wa security mnasaidia kudiversify risk, mna mitigate ile risk. Kwa hiyo risk assessment manake unaangalia wewe threat ulionayo, yani you look at the level of threat ambayo wewe unayo kama katika hiyo issue at hand, alafu unaangalia capacity yako katika kudeal na hiyo risk ikoje. Ukiona capacity yako iko okay, fine. Alafu unaangalia na vulnerability yako katika eneo hilo. Kwa hiyo unaangalia vitu vitatu. Unaangalia threat inayokuja iko kubwa kiasi gani. Kwa mfano umechukua tu kesi, umekuwa leo umefile kesi ya kumchallenge labda mkuu wa mkoa, alafu immediately siku hiyo usiku hujalala, unapigiwa simu, maana wewe ajitoe, achana na hiyo kesi tutakumaliza. Hizo ni threat zinaanza kuja. Sasa unaangalia capacity yako, unajipima, je, mimi naweza kudeal na hizi threat zinazokuja? Alafu unaangalia na vulnerability yako, udhaifu wako wewe kama wakili. Je, what are my weaknesses around this particular case? Sasa hiyo ukiangalia hivyo vitu vitatu unapata jibu kwamba je, should I proceed with this case or no? Wakati mwingine unasema bana, hivi vitisho vinavyokuja nikiangalia na capacity yangu mimi jinsi nilivyo, ni mtu mdogo na hii issue ni kubwa sana, ni wakili tu nimeanza juzi, hata ukiwezekana hata usafiri sina, sina hata cha nini, sijatengeneza network nzuri, sina chochote, ngoja niangalie namna ya kufanya. Hiyo ni nini? Vulnerability. Capacity unaangalia wakati mwingine labda nina very strong network, Labda mimi ni wakili ambaye ninajulikana kila mahali, kwa hiyo whatever wrong itakachotokea against me, there are people to defend me. That is your capacity.